Thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, asiye na kunyanzi, yaani damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote duniani.
Maigizo makuu ya shetani ya siku za mwisho. Inamisha uso wako tuombe. Baba, wakati umefika, nena nasi. Tunakwenda kuangalia siri nyingine ya hatari sana ambayo shetani amekuwa akiifanya katika siku za mwisho. Nami ninakusihi leo, mimi nikafe, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Zungumza na watu wako, wabariki, waponye, wafundishe kwa jina la Yesu, amen. Maigizo makuu ya shetani. Sikia nikwambie, tangu mwanzo shetani alipoasi, moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya aasi ni kutamani kuwa sawa na Mungu. Shetani anahitaji awe sawa na Mungu, lakini pia shetani anahitaji aabudiwe kama nani? Kama Mungu. Na ili afikie malengo yake, kile ambacho amekifanya ni hiki, kwamba kila jambo ambalo Mungu analifanya na yeye ametengeneza kopi yake. Nikusaidie jioni ya leo ya kwamba katika kila kitu original ambacho Mungu amekitengeneza, shetani naye ametengeneza bandia. Katika kila kitu halisi ambacho Mungu amekifanya, shetani naye amefanya bandia yake. Hivyo ni vizuri tugundue siri yake, maana unaweza ukawa umeshikilia bandia, wewe ukafikiria una kitu halisi. Maana kwa kawaida mara nyingi kitu bandia na kitu halisi huwa kwa namna fulani vinafanana, vinakuwa na mifanano fulani. Utaniambia, je, mwinjilisti, kabla ya mambo ya siku za mwisho ambayo nataka kuongea leo, je, kuna wakati wowote ambapo shetani aliiga mambo ya Mungu? Sikia, unaposoma Biblia yako andika mafungu hata yasoma sasa, Kutoka sura ya 7, andika Kutoka sura ya 7 na sura ya 8. Kutoka sura ya 7 na sura ya 8 inaeleza visa ambavyo shetani aliiga pale Mungu alipofanya. Unajua Mungu alipomwambia Musa ya kwamba aende kwa Farao, yeye na Aroni, Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akamwambia Musa aitupe fimbo yake chini, nayo itakuwa nyoka. Na unajua Biblia iko wazi ya kwamba Musa alivyofanya hivyo, alipotupa fimbo yake chini, ile fimbo ikabadilika ikawa nyoka. Shetani naye akitumia wachawi na waganga wa nchi ya Misri, naye pia akatupa fimbo chini na yenyewe ikawa nyoka. Kwa hiyo kama Mungu alifanya nyoka, shetani naye alifanya. Hapo ngoma ni draw au sio draw? Sikia, pale ukiendelea utagundua kwamba si hivyo tu. Shetani huyu, Mungu akamwambia Musa ya kwamba anyoshe fimbo yake ili vyura waje katika nchi yote ya Misri. Na Musa na Haruni wakafanya hivyo. Shetani naye akafanya hivyo, akitumia waganga na wachawi, na yeye pia akaleta vyura. Kwa hiyo Mungu kaleta vyura na yeye kaleta nini? Vyura. Aha. Lakini sikia hii tena, Mungu akamwambia Musa na Aroni ya kwamba wanyoshe fimbo yao juu ya mito yote na maji yote ya nchi ya Misri, na maji yote yatakuwa damu. Musa alipofanya hivyo, shetani naye akitumia waganga na wachawi, na yeye pia akafanya hivyo, akabadilisha maji yakawa damu. Kwa hiyo utagundua kwamba shetani amekuwa ni mwigizaji mkubwa wa kile Mungu anachofanya. Hivyo ni vizuri tugundue ujanja wake. Sikia nikwambie jioni ya leo, kama vile ambavyo Mungu anayo siku yake ya ibada, shetani naye ameanzisha za kwake. Kama vile ambavyo Mungu anao ubatizo wake ndani ya Biblia, shetani naye ameanzisha wa kwake. Kama vile ambavyo Mungu ameanzisha anafanya miujiza ndani ya Biblia, alikadhalika shetani naye anafanya miujiza. Kwa hiyo utashangaa ya kwamba kila kitu ambacho Mungu Shetani naye ametengeneza bandia. Hivyo ni vizuri tugundue siri na ujanja wake. Sikia, ipo kitu kimoja ambacho Mungu amekikusudia katika siku za mwisho. Ni kitu gani na shetani amekiigaje? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 na wa 10 hadi wa 19.
Itakuwa siku ya mwisho, siku za mwisho. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
nitamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wote roho wangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu,
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho wangu, nao watatabiri.
nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu.
Inatosha, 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 nimekwambia mwisho 19. Sikia nikwambie, Biblia inasema Mungu anaahidi ya kwamba atamwaga roho wake kwa watu wake siku za mwisho. Na nataka nikwambie zoezi hilo la kumwaga Roho Mtakatifu ili kutengeneza tabia ya Yesu katika maisha ya watu wake, ili kutengeneza tabia ya Yesu katika kanisa lake, ili Yesu anaporudi ajitwalie watu wake. Wakati zoezi hilo linafanyika, shetani naye anamwaga roho wake. Sikia, nitakuonyesha ile kwamba shetani naye ameiga hilo, ameiga kwamba Mungu anamwaga Roho Mtakatifu, shetani naye anamwaga roho wake, Roho Mtakatifu. Huo ni msiba mkubwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16, msomaji wangu, hebu tuangalie shetani alivyoiga jambo hili. Ufunuo 16 mstari wa 13 mpaka wa 15, na hili ndilo nitakalolieleza kwa undani, rafiki zangu. Tutaangalia siri kwa undani juu ya maigizo ambayo shetani anayofanya, juu ya igizo hili la hatari, tutaliangalia kwa undani leo. Sikia Ufunuo 16 mstari wa 13 inasemaje?
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
Ongeza spidi kidogo ya kusoma, acha kulemba.
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
Zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani zinazofanya ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, anasema tazama, naja kama mwizi.
Hey, tazama ninakuja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Naishia hapo.
Sikia nikwambie, Yohana anaonyeshwa roho tatu za uchafu zikitoka zilizofanana na vyura, na baadaye nitakuonyesha. Wengine wakisikia zimefanana na vyura wanaweza kufikiri ni vyura. Nitakuonyesha siri yake, kwa nini zinafanana na vyura, ili na wewe ugundue siri iliyoko hapa. Lakini hapa shetani amefanya igizo la ajabu sana. Si unajua Biblia inakubali kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Na hapa shetani naye ametoa roho tatu za uchafu. Kwa lugha nyingine, hapo kuna Baba pia, kuna Mwana na kuna roho mwingine hapo. Roho tatu wako hapo hapo. Kwa hiyo kama Mungu ana utatu mtakatifu, shetani anasema na mimi pia ninatumia utatu mtakatifu. Na mimi natumia utatu. Roho ya kwanza inatoka kwa joka. Joka ni nani? Joka ni shetani mwenyewe. Joka maana yake nini? Joka anawakilisha dini zote ambazo zinakataa uungu wa Yesu na zinakataa habari ya Roho Mtakatifu. Hizo zinaongozwa na roho ya joka. Roho ya joka. Joka mwenyewe, baba wa uongo. Lakini pale kuna mwana wa uharibifu, sitataka kuongea sana, ila tuingie taratibu. Wengine wakisikia roho za mashetani wanafikiri ya kwamba zitakuwa na mapembe, wanafikiri ya kwamba zitakuwa na mikia, wanafikiri ya kwamba zitakuwa zinafanya mambo kwa Onyesha kwamba ni mashetani. Sikia nikwambie jioni ya leo, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa sayansi na teke linalotujia, shetani naye anafanya kazi zake kisayansi na teke linalotujia. Sifikiri anafanya kama vile hana akili nzuri, anafanya vizuri. Kwa hiyo tunapozungumza leo za mashetani, haina maana ya kwamba zitakuwa na mapembe. Na ile nataka nikusaidie, watu wengi sana shetani amejitahidi kuwadanganya, maana hata picha ambazo shetani mara nyingi anachorwa utakuta zina mapembe, zina mikia, zina mafumba. Shetani anachorwa mweusi, basi watu wanajua kwamba shetani ni dude fulani hivi linatishatisha. Lakini leo nataka nikusaidie, shetani vile wanavyomchora sivyo alivyo. Na kama kuna kitu ambacho anafurahi ni hicho, ili watu wamweleze vile asivyo. Sikia nikwambie, Biblia inaeleza shetani alikuwa ni malaika wapi? Mbinguni, na kamwe hajaondolewa nuru yake. Ndiyo maana leo hatuwezi kumwona kwa macho, hajaondolewa. Kwa hiyo kuambiwa ana makia, ana mapembe, sijui ana nini mahali fulani pale kwetu Dar es Salaam sijui niseme sijui niache, lakini ngoja niseme alafu tutaingia ndani. Pale Dar es Salaam mchungaji mmoja akawa anakuja kila jioni pale kwenye mkesha, kwenye kanisa fulani sitalitaja, lakini kanisa moja sitalitaja, wanakwenda kwenye mkesha. Sasa yule mchungaji akawa akienda pale anasema, jamani, shetani ana mapembe, nimeonyeshwa shetani ana mikia, nimeonyeshwa shetani ni mweusi, nimeonyeshwa shetani na mapembe, shetani na mafumba. Kila siku anatangaza hivyo, kila mkesha anatangaza hivyo, kila mkesha anatangaza hivyo. Sasa kulikuwa na vijana wa kiuni pale, wakawa wanasikiliza kila siku, wanasikiliza. Mmoja akasema, ngoja nikafanye hivyo, siku ya Jumatano wakija kwenye mkesha nitakuja na mimi nikiwa nimefanya hivyo. Akaenda nyumbani akatafuta yale madude yale yanaonyesha mapembe, akaweka masikio huko, akapaka uso wake mkaa, akaweka mkia huko, akaweka makucha vile, alafu akaenda. Sasa ile kanisa lilikuwa halijaisha vizuri, akakaa nje. Mchungaji alipoanza tu, jamani, shetani na mapembe, shetani na mkia, yeye akatokeza sura yake ukutani kwenye dirisha, akachungulia akasema, kama hivyo, kama hivi, kama hivi. Unajua nini kilitokea? Hakuna aliyebakia, kila mmoja supili. Jamani, shetani amekuja, wakakimbia. Sasa mama mchungaji yeye alikuwa ni kibonge cha mtu, akajitahidi kukimbia na yule jamaa akawa anakuja. Mama mchungaji anasema, shetani sikiliza, mimi sina ugomvi na wewe, mimi na wewe ni marafiki kabisa, yaani hatuna ugomvi na wewe. Hao waliokimbia ndio wana ugomvi na wewe. Sasa wengi wameaminishwa, wamejaribu kuonyeshwa shetani katika hali hiyo, lakini kiukweli shetani hayuko hivyo na hafanyi kazi katika mtindo huo. Jana nilikuonyesha fungu, lakini leo tutarudia kwa ajili ya faida ya somo leo. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14.
Ndiyo. Aha. Lakini nilifanyalo nitalifanya,
Lakini nilifanyalo nitalifanya,
ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi,
ili niwapinge hao wanaotafuta nafasi wasipate nafasi,
ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
ili kwamba katika neno hilo wanalojisifia waonekane kuwa kama sisi.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wanaotenda kazi kwa ila,
watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Twende basi, si neno kubwa, si neno kubwa basi watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na njia zao.
Si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Kwa hiyo ukisoma mafungu haya yanakuonyesha kwamba shetani anafanya kazi yake kisayansi, na yeye anahitaji aonekane kama mfadhili wa watu, na yeye anahitaji aonekane kama mponyaji wa watu, na yeye anahitaji aonekane kama nabii wa Kristo, na yeye anahitaji hata watumishi wake waonekane kama manabii wa haki, wala wasionekane kama manabii wa mitume wa uongo. Hapana. Kwa hiyo kumbe shetani anafanya kazi zake kwa akili sana.
Ndio maana Biblia ikatuonya. Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiiamini kila roho, kwa maana manabii wa uongo wengi wametokea. Samahani, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea wapi? Duniani. Msiiamini kila roho. Sio kila roho inapaswa kuaminiwa, bali zijaribuni hizo roho ya kwamba zimetokana na nani. Kwa nini? Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea wapi? Duniani. Kwa hiyo zijaribuni hizo roho. Sasa tunarudi kwa Yohana. Yohana anatuambia hizi roho zina mfano wa vyura. Mwambie jirani yako zina mfano wa vyura. Sikia nikwambie, sio vyura, ila zina mfano wa vyura. Unajua, nikija hapa nikasema yule pale anafanana na Carlos, maana yake huyo si nani? Si Carlos, lakini amefanana na Carlos. Hizi roho zina mfano wa vyura, na roho hizo zinawakusanya wanadamu wote kupambana na Mungu, zinawakusanya wanadamu wote kukataa sheria ya Mungu, zinawakusanya wanadamu wote kufanya vita na Mungu. Baadaye nitakwambia ni vita gani, lakini nisikilize rafiki zangu. Chura, hebu tuangalie, Biblia imesema zina mfano wa vyura. Kwani chura ana sifa gani? Hili ni jambo la kuliangalia sana. Hivi chura ana sifa gani? Chura ana sifa kubwa tatu ambazo ziko nyingi, lakini nitaziongelea tatu. Jambo la kwanza, chura yeye siku zote hana mwelekeo. Nikisema hana mwelekeo unaweza ukanielewa vizuri. Chura akisimama hapa, huwezi ukajua kwamba atakwenda kushoto au kulia, ndivyo sivyo? Chura akisimama hapa unaweza ukajua anarudi nyuma, unaweza kujua anakwenda mbele, maana anaweza akasimama hapa alafu akaruka hivi, anaweza akasimama hapa akarudi hivi nyuma. Kwa hiyo chura hana mwelekeo, hana mwelekeo. Na ndivyo hizi roho zilivyo, zenyewe hazina mwelekeo. Kwenye ulimwengu wa siasa zipo, kwenye ulimwengu wa kidini zipo, lakini lengo ni kuukusanya ulimwengu kupambana na Mungu, na zinaongoza. Baadaye nitakuonyesha kitu gani kinachoziongoza, lakini zinafanya kazi kila mahali, usiku na mchana, kuiunganisha dunia kupambana na Mungu. Hizo roho zinafanya kazi, hazina mwelekeo, hazina mwelekeo. Jambo la pili juu ya chura, chura ni mwenye kurukaruka. Wangapi waliwahi kumwona chura anatembea? Ili aende lazima arukeruke. Chura, hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ya chura, chura ni mwenye makelele. Sifa ngapi nimetaja? Tatu. Sasa nisikilize, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu ili turudi kwenye mambo ya kiroho. Tunaenda taratibu, nisikilize vizuri rafiki zangu. Kama chura ni mwenye makelele, tunaambia ni chura ni mwenye makelele kwa maana gani? Kama hapa tungelikuwa na bwawa lenye vyura sasa hivi, ungesikia chura wanalia, wanalia. Yaani kila mmoja ungemsikia anasema yangu, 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 yangu. Na unajua kuna watu ambao wameasha anza kupandikiza roho za chura. Unamsikia hata ukweli ukihubiriwa anasema mimi nina dini yangu, nina mchungaji wangu, nina kanisa. Lakini Waswahili wana kisa wanasimulia juu ya chura. Hiki kitatusaidia zaidi kuelewa kile ambacho Yohana alikuwa anamaanisha. Unajua wanasimulia kisa gani? Nasema unapokwenda mahali ambapo kuna maji, alafu vyura wanalia pale, wanalia pale, ukikanyaga maji, wewe mwanadamu ukikanyaga tu maji, nini kinatokea? Chura wote watanyamaza. Kweli si kweli? Wote watanyamaza. Na wakisha nyamaza, utamsikia chura baada ya kuwa umevuka maji tu, utamsikia chura wa kwanza analia. Na Waswahili wanasema, unajua analia nini? Wanasema anauliza swali, amepita? Kwamba yule jamaa aliyekuwa anapita kwenye maji amepita?
Ndiyo.
Wa pili anasikia yes au ndio.
Watatu wanauliza amekukanyaga?
Hapana.
Wanne anajibu hapana, no. Sasa yule mwingine anauliza angekukanyaga. Akishasema angekukanyaga, unasikia sasa wote wanajibu zingepigwa, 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 zingepigwa pale kwenye maji. Sasa Yohana, kumbuka Yohana wa kitabu cha Ufunuo, yeye alikuwa kwenye njozi, anaonyeshwa mambo fulani yanayohusu siku za mwisho, anaonyeshwa kwenye nyumba za ibada, anaonyeshwa kwa wale wanaosema wanamcha Mungu mambo yaliyokuwa yanaendelea ndani ya hayo nyumba za ibada. Sasa yeye anatuambia kuna roho, ila hizo roho ili uzitambue ni roho za mashetani, ila zina mfano wa vyura, zinatenda kama vyura. Ili jambo lolote litendeke, lazima zirukeruke, lazima zipige kelele. Huyu amegeukia mimbari, huyu amegeukia ukuta, huyu amegeukia paa, wote ni makelele. Yohana anaposiangalia anasema jamani, hizo roho zina mfano wa vyura, zina mfano wa vyura. Kwa lugha nyingine, nini ambacho Yohana anakiona hapa? Anaona hizi roho zikiunganisha dunia moja katika ibada za makelele, ibada za fujo, makelele. Anaona pale, anaona si hivyo tu, anaona hizi roho pia zikijiunganisha. Nikwambie siri inayokuja mbele, tunapoelekea dunia yote itatakiwa kuwa na dini moja na siku moja ya nini? Ya ibada. Hizi roho za makelele zinazoongea vitu visivyoeleweka ambazo zimezama kila mahali, kila mahali, kila mahali, sasa kila mahali, kila mahali. Hata wale ambao walikuwa wana hizo kelele siku hizi wanazo kila mahali, kila mahali zimeingia. Ndizo zinazoongoza kuwakusanya watu kwenye mpango huo. Na kule tunapokwenda, tutakapokuwa na dini moja na siku moja ya ibada, na siku ya wala si nyingine itatangazwa Jumapili, kinyume cha Sabato ya Bwana. Na watakapotangaza watasema wale wote wanaopinga hiyo siku wauawe, wanaojifanya wao ni wanaokwenda siku ya Sabato, siku ya Mungu, wafe, maana ndio watu shida duniani. Wakifanya hivyo watakuwa wametangaza vita na nani? Na Mungu. Maana Yesu anasema kwa kadri mlivyomtendea mmojawapo wa wadogo wao, mlinitendea mimi. Kwa hiyo kwa kitendo cha kutangaza watu wanaoshika amri za Mungu wauawe, watakuwa wamefanya vita na Mungu. Kwa hiyo hizi roho, naenda taratibu. Yohana akaona kwamba kuna ibada za makelele zinakuja, ibada za fujo zinakuja, miziki ya fujo inaingia ndani ya kanisa. Ngoja nikupatie mfano hapa, sijui nitaona haraka nikuonyeshe hapa, alafu baadaye nirudi nikuonyeshe nini ambacho Biblia inasema. Sikia, nikupatie hiki kidogo, nikupatie japo kionjo hiki kidogo, kile ambacho Yohana alikuwa anakiona. Sijui nitakiona haraka, lakini ngoja nijaribu hapa nikuonyeshe kidogo, nikuonyeshe haya mambo, nikuonyeshe haya mambo kidogo, alafu baadaye nitakupa mifano hai, nitakuonyesha ibada ya mbinguni ikoje, nitakuonyesha je maombi ya makelele ndio ya Mungu, nitakuonyesha hizo siri. Sikiliza, huo ni mwimbo ndani ya kanisa, na watu wanarudi hapo, amina, haleluya, ole wao, lelelelele, ole wao, lelelelele. Sikiliza, sio Diamond hiyo. Inatosha. Huyo sio Diamond. Wala sio yule anaimba nani kamwaga sijui pombe yangu. Ni muziki unaoimbwa ndani ya nyumba ya nini? Ya ibada. Unaitwa gospel flavor. Gospel Kwa hiyo Yohana yeye anapoonyeshwa haya mafujo ya ajabu ajabu yanayotendeka makanisani, Yohana anasema zina mfano wa vyura. Nitakuonyesha baadaye. Siku moja nikashangaa, nikawa nasikia wimbo unaimbwa, wewe Yesu, wewe Yesu ninakupenda, la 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 la. Sasa nikajiuliza, unajua wakati niko mdogo kulikuwa kuna kataarabu na kasikia, wewe njiwa, wewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhibu. Sasa leo kawimbo wako kamebadilishwa, kamewekewa tu maneno ya Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu ninakupenda, takuwa kwa kuwa ulinifia.
Ah, kidole juu. Ah, subhana.
Nimekukumbusha kwenu pwani. Unajua tatizo la watu.
Si ndivyo tarabu wanavyofanya?
Subiri kidogo, ninataka niingie kwenye somo. Acha msoma sera, niko kazini sasa, nataka niwaonyeshe watu wanavyodanganya.
Sawa.
Nenda taratibu. Sikia, si hivyo tu. Yohana akaona watu, hatukutaki shetani, hatukutaki, tunaleta magonjwa, hatukutaki, hatukutaki, taki, taki, ndani ya makanisa. Akasema zina mfano wa vyura. Mimi nitakusaidia leo. Wewe njoo baba yangu, njoo leo, ndio baba yangu. Njoo na kitu, weka hapa. Njoo na kitu, weka hapa. Fanya haraka, muda uniruhusu, fanya haraka. Unajua ndio kwanza nimeanza, hata nusu sijafika. Weka hapa. Weka hapa. Kaa. Kaa baba. Sasa wewe ndio baba yangu. Mimi nasoma niko form 2. Shikamoo baba. Baba nataka peni, baba nataka daftari, baba nataka kalamu, baba. Hivi unaweza kusubutu? Unaweza kusubutu? Kama huwezi kumchezea baba yako hivyo, je Mungu? Kwa hiyo baba yako na Mungu mwenye heshima sana ni baba yako kuliko Mungu. Baba, daftari limeisha. Baba nataka peni na daftari. Baba nataka na nguo ya sikukuu. Enda ukae baba. Unaimbwa kule duniani unaimba Kamungo umemfanya nini sijui kitu gani sijui nini nini nini. Kama sasa siku ile Yesu umemfanya nini shetani mbona analia? Yesu umemfanya nini shetani mbona analia? Yesu, watu wanashangilia he, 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 Yesu sikia. Mmoja akaniambia, mwinjilisti, unajua tunafanya hivyo, tunamnyang'anya shetani muziki wake, tunauleta wapi? Kanisani, ili tunamnyang'anya, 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 wala sio wa kwake, tunamnyang'anya. Mimi nataka nikusaidie, amujamunyang'anya, isipokuwa mmemwambia shetani, karibu wewe ndiye mgeni kwenye ibada, wewe ndiye mgeni rasmi, kaa hapo utusikize. Na ndiyo maana nikuibie siri leo. Ndiyo maana kila siku ikifanyika tupokea watu wote chali. Kwa nini? Mapepo ndio nyumbani kwake. Nawakaribisha. Zina mfano wa vyura. Sasa mwinjilisti, utaniambia mwinjilisti, kwani mwinjilisti, je, nilikusomea Amosi unapoimba hayo makelele, Amosi 6 mstari wa 5 tulisoma leo, turudie tena. Amosi 6 mstari wa 5 inatuambiaje juu ya hayo makelele? Twende 6:5 Amosi. Msomaji, mstari wa 5 unasemaje?
Amosi sura ya 6 Mstari wa 5. Kitabu cha Amosi.
Si ufanye haraka.
Naam, Amosi sura ya 6 aya 5. Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda.
Ninyi munaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda.
Na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi,
Na mkijifanyizia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi, mnajifanya na nyinyi kama Daudi lakini nyimbo zinazoimbwa Mungu anasema ni nyimbo za nini?
kama vile Daudi.
Za upuuzi. Tena mnaposali msiwe kama wanafiki,
Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na pembe za njia,
kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na kando za njia. Twende,
ili waonekane na watu.
ili waonekane na watu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Twende.
Bali wewe usalipo,
Bali wewe unaposali, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako anayeona sirini atakujaza.
ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao wanadhani ya kuwa watasikiwa kwa kuwa maneno yao yamekuwa mengi.
msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao.
Basi musifanane na hao, kupayuka payuka, kuongea ongea maneno, kupayuka payuka. Sikia nikwambie, unaposali kama ni nyumbani, hii roho ya chura yenyewe inaongozana. Kama ukiwa nyumbani unasali chumbani, nikianza kusali hapa nyumbani kwangu chumbani, mpaka mtaa wa sita wanasikia. Ukishasikia hivyo, weka swali hiyo roho. Yaani nasali hapa chumbani na maombi yangu mpaka mtaa wa sita wanafanyaje? Mimi niko chumbani naongea na Mungu wangu mpaka mtaa wa saba wajue. Weka swali kubwa. Yesu anaita kupayuka payuka. Roho wa Mungu yeye ni wa utaratibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii roho hii ambayo naongea ya makelele ndio ambayo utaikuta kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 utaikuta ilikuwa inafanya kazi kwa manabii wa Baali, manabii wa Mungu jua, ilikuwa inafanya kazi kipindi cha mtu anaitwa Eliya. Ukisoma pale utagundua kwamba hao watu waliomba mpaka wakajikatakata, wakarukaruka kwenye madhabahu, wakapiga makelele, wakimwita Baali awasikie, wakapiga kelele. Ikafika mahali wakajikatakata kabisa kwa visu kwa sababu ya makelele yao. Sikia nikwambie, ndiyo roho hiyo hiyo ambayo Yohana anaiona kwenye Ufunuo. Mbinguni zinafanyikaje? Ufunuo 4. Msomaji upo au ulishakufa?
Nipo. Nipo.
4:8 hadi 11 inasemaje?
Inasema hivi: na hao wenye uhai wanne,
Sikiliza ibada za mbinguni sasa, alafu niambie wewe unayepiga makelele kwenye ibada ni sahihi? Twende.
na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na bawa sita,
Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wanasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja.
na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawakupumzika mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyekuwa, aliyeko, atakayekuja. Hao na hao wenye uhai wanaompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi cha utukufu
Na hao wenye uhai wanapompa heshima yeye aketie juu ya kiti cha enzi na utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele.
na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Endelea basi haraka na wewe.
10.
Si tumebeba 11.
Ndipo hao wazee 24 wakaanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi,
Ndipo hao wazee 24 wanaanguka mbele zake yeye anayeketi juu ya kiti cha enzi,
nao wamsujudia yeye aliye hai hata milele na milele
nao wanamsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
milele, nao zitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi,
Nao wanazitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi.
wakisema, wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu
Wanasemaje? Unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiye uliumba hivi vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo, navyo vikaumbwa.
na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Kwa hiyo unaweza ukaona utaratibu unaoendelea mbinguni, uwezi ukakuta makelele pale, uwezi ukakuta pale watu wanapiga piga makelele na kurukaruka ovyo pale, uwezi ukakuta Wanaanguka, wanamsujudia nani? Mungu kwa utukufu. Ukisoma Isaya sura ya 6, walifika mahali wale malaika mpaka wanaziba mabawa yao, macho yao yasimwone nani? Mungu. Wewe mwanadamu mzambi unakwenda mbele za Mungu unakatika viuno kweli? Njoo. Njoo. Sikia nikwambie kabla sijakwenda kuomba. Kila nafasi unayoipata katika maisha yako kwa habari ya wokovu itumie vizuri, kwa sababu usipoitumia vizuri, mpendwa, shetani atakuwahi. Ndio maana jana niliwaambia na hii nairudia, kwenye swala la wokovu usisubiri kesho, usisubiri baadaye. Unaposikia wito wa Yesu ni muda huo huo, fanya uamuzi, jitoe kwa Yesu. Binti mmoja, mabinti wawili walikuwa, naam, sio mmoja, naam, wawili walikuwa wamehudhuria mikutano ya injili kama hii, na jioni ile wito ulipoitwa wa ubatizo, walifanya mioyo yao kuwa migumu. Wengine walizarau, wengine waliziaki, na wao pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliona kama upuuzi, na waliona ya kwamba wana nafasi ya siku nyingine wanaweza kujitoa kwa nani? Kwa Yesu. Siku hiyo Isamilo Road, wakati tu huyu mama na yule binti na mwenzake wanakatisha, kwa bahati mbaya sana kwao waliangalia upande mmoja tu, na walipoingia barabarani